Tunataka kulizamia swala kuhusu usafi wako, jinsi ya kutakasa mikono yako ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona. Sasa hivi serikali imethibitisha visa vitatu huku wengine watatu wakiwa wanashukiwa na uchunguzi kuwahusu unaendelea. Wengine 14 wamelazwa hospitalini kwa kushukiwa au kwa kukurubiana na yule wa kwanza aliyepatikana na virusi vya Corona. Na ndiposa tunakuuliza wewe unatumia nini kutakasa mikono yako ili kujiepusha na kujikinga na virusi vya Corona? Wewe unatumia nini kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona, kufanya kutakasa mikono yako? Leo kutufaulishia mjadala huu tuko naye Daktari Yubrin Mora ambaye ni mtaalamu na daktari wa viungo vya ndani vya mwili, yani internal medicine, katika hospitali ya Nairobi, na vile vile tuko naye Fred Obondo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Tunajua kwamba shule sasa hivi zimefungwa. Je, wewe kama mzazi utashughulika vipi? Utajihusisha vipi? Utawakinga vipi watoto wako wale watahiniwa wako nyumbani wanasubiri kufanya mitihani? Je, utawasaidia vipi wanapokuwa nyumbani kando na kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona? Lakini kutuelekeza katika mjadala huu, tuangazie taarifa nyingine zinazohusu swala hili, ambapo siku moja baada ya tarehe iliyotengwa na Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa hospitali katika kaunti zimejiandaa kukabiliana na virusi vya Corona, watoa huduma za afya katika hospitali ya Mbagathi wanalalamikia ukosefu wa vifaa vya kujikinga kutokana na virusi vya Corona. Kulingana na wafanyakazi hao, hospitali imeahidi kuwa vifaa hivyo muhimu vitawasili, lakini kufikia sasa hakuna hatua zilizochukuliwa, jambo ambalo linahatarisha maisha yao. Saada Hassan anaarifu zaidi.
Mji wa Nairobi ni nambari 6 miongoni mwa miji ambayo wakazi wake wanakabiliwa na hatari ya juu kuambukizwa virusi vya Corona. Ripoti iliyozinduliwa na shirika la dunia WHO hapo awali ilidhihirisha kuwa mataifa barani Afrika yamejiandaa kwa kiasi cha asilimia 66, huku mapango yakionekana katika sehemu mbalimbali. Wizara ya Afya hapa nchini ilitoa amri kuwa hospitali za kaunti ziwe tayari kukabiliana na virusi vya Corona ifikapo tarehe 15, lakini hali sivyo kufikia sasa.
Hatuna vifaa vya kukumbana na hii janga tuko nayo hapa Kenya. Na tungependa kuhimiza serikali itupatie kenye tunaita PPE ndio tuweze kushughulikia Wakenya vizuri.
Kaunti ambazo zimetenga vyumba maalum vya karantini ni 23, huku kaunti ya Isiolo, Kericho na Pokot Magharibi ikiwa bado hazijatenga vyumba hivyo. Vilevile kaunti zote zinahitaji kuongezewa vifaa vya kujikinga kutokana na virusi hivi, huku wafanyakazi wakihitaji kufunzwa jinsi ya kukabiliana na virusi vya Corona. Kwa siku wauguzi katika hospitali ya Mbagathi hutangamana na watu takriban 800, jambo ambalo si rahisi kubaini mara moja iwapo kuna aliambukizwa virusi vya Corona.
Wahudumu wa afya wamesimama hapa ili kuitisha vifaa ambavyo wanastahili kuvitumia ili kujikinga au kuchukua ile tahadhari, ikilingana kwamba sasa hii ndio hospitali ambayo imewekwa katikati ya kuhudumia wagonjwa ambao huenda wakawa na virusi hivyo ama wamepatikana na virusi hivyo vya Corona.
Hali si sawa tu mjini Nairobi. Katika kaunti ya Kakamega, ukosefu wa vifaa vya kujikinga kutokana na virusi vya Corona inawatatiza watoa huduma, jambo ambalo seneta wa eneo hilo anakiri.
Hospitali hii ya Kakamega County General Hospital kwanza haina zile equipment ya kutosha ya kukumbana na janga hili. Ukiangalia wale nurses na health officers ambao wana treat patients hawana protective gear, the personal protective gears hawana.
Visa ambavyo vimeripotiwa kwa sasa hapa nchini ni 3, ilhali duniani ni zaidi ya 169,000. Hata hivyo, watu takriban 77,000 wamepata nafuu. Saada Hassan, KTN News.
Vile vile viongozi wa msikiti wa Jamia hapa Nairobi wameweka mikakati ya kukabiliana na maambukizi ya homa ya virusi vya Corona kwa waumini wanaoingia katika msikiti huo. Tupate kauli zao.
From tomorrow, inshallah, the 17th of March 2020, Jamia Mosque will open its doors 15 minutes before every prayer, and 15 minutes after the prayers, the mosque will be closed. Number two, access to the mosque will be limited to only 3 Entrances for the men and one entrance for the ladies. Number three, for the Friday congregational prayers, the mosque will be opened at 12:30 p.m. while the prayers will be held at 1:25 p.m. That means by 1:45, 15 minutes to 2, the mosque will be shut, will be closed. Number four, ablution and toilet facilities will be shut down, will be closed down immediately, as these areas, according to the medics, have the potential of aiding the spread of the coronavirus.
Karibu.